Na kwingineko, Wakenya katika maeneo tofauti ya nchi wametakiwa kuendelea kuchukua tahadhari ili kuepukana na maafa au uharibifu wa mali kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa humo nchini. Idara ya utabiri wa hali ya anga imetangaza huenda mafuriko zaidi yakashuhudiwa maeneo mbalimbali, kwani mvua itasajiliwa hadi mwaka ujao. Na mpicha mwanahabari wetu Edna Munyei na taarifa hiyo.
Kulingana na mkurugenzi wa idara hiyo David Gikungu, maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi yanaweza kuathirika zaidi na mafuriko ikizingatiwa kwamba ni tambarare, hivyo kuwataka wenyeji kuwa macho. Ni hali ambayo imepelekea takribani wakazi 500 wa eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu, kuhama makao yao baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko. Wakazi hao wameshtumu serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kwa utepetevu, wakidai kuwa hawajapokea msaada wowote kwa muda wa wiki 2 tangu kuhamishwa kwao, huku shirika la Msalaba Mwekundu likibaini kuwa zaidi ya familia 40,000 eneo hilo zimehama makwao kutokana na mafuriko.
Tuko na shida kwa sababu hatujui pahali tutapeleka maiti ambayo tutashika maiti, kwa sababu kwao nyumbani kwao maji imejaa, na mama yake tunaishi naye hapa, hatujui mahali tutashika maiti.
Zana tulipiga kura ama tuko kwa Kenya gani? Serikali anatujali ama wajui tuko hapa? Hatujaona serikali yoyote. Chief ni wa area, assistant chief ni wa area. Sasa hao hawana kitu ya kuwasaidia.
Sina lia, hakuna wale watakaa. Akina wazee sasa ona hii mguu. Tafanya nini? Hapa iko malaria mingi zaidi ya kuua watu.
Nao waathiriwa wa mafuriko eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, wameibua wasiwasi kutokana na ongezeko la visa vya magonjwa yanayohusiana na usafi wa mazingira kama vile kipindupindu na homa ya matumbo vikiongezeka kwa sababu wanatumia maji machafu.
People now have no toilets to go. So majority just go to open defecation and actually water wash them away. And it's the same water being used for cooking, for washing utensils and other domestic activity.
Maji kila wakati natuharibia choo. Watoto hata wawezi kuenda kwa choo, lazima wachukue jembe waende walime. Unalima, ukirudi unapata maji imeenda nayo. Sasa tuko na shida ya choo. Magonjwa iko juu kila wakati napeleka watoto si tumbo mara nini wanahara. Sasa I think ni hiyo choo ndio inaleta shida.
We are not safe because during this time there are a lot of diseases that attacked us, especially cholera and typhoid and this pneumonia and so and whatever, and malaria especially, mostly because this area is having a lot of smoke.
Hali sawia inashuhudiwa katika kaunti za Mombasa, Tana River, Garissa, Marsabit, Isiolo na Mandera ambayo imepelekea wakazi wa maeneo hayo kuachwa bila makao huku wengine wakiaga dunia. Hayo yanajiri huku mbunge wa Wajir Kaskazini Ibrahim Abdi akitaka serikali ya Kenya Kwanza kutumia pesa zilizotengwa kukabiliana na majanga yanayotokana na mafuriko humu nchini kuwasaidia Wakenya ambao tayari wameachwa bila makazi kutokana na mafuriko.
Speak to the powers that are at any one time, even if it is with a shaky voice. Mine is not shaky today. My voice is clear. Mine is to tell His Excellency the President that it is his time, not actually a delegated one. So mine is to actually request His Excellency the President. He has been hands-on president. He has always been available at such times. Mine is to appeal to him, not anybody else, because we have lost trust in all other sectors, in all other individuals, except for the few whose activities or initiatives we have appreciated. We only feel will be safer in the hands of the president.
Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.